Mimi klabu ambayo nilikuwa natamani jiboreshe sana ilikuwa ni Geita.
Geita.
Nilikuwa natamani kwelikweli jiboreshe sana kwa sababu nataka tunapoenda kwenye michuano ya kimataifa tusiwe na klabu moja ama mbili zenye uhakika. Yaani tuwe na vilabu vinne ambavyo vinaenda kutuwakilisha vyema. Kwa sababu wamejaribu na Mungu walifika makundi shirikisho. Biashara kilichotokea wote sisi tunajua, lakini asilimia kubwa takriban asilimia 60 walikuwa wanaenda kwenye hatua makundi. Biashara wakati walifuzu walijitengeneza kwa sababu kina Tupelegrini, wachezaji wengine wakaingia kwenye kikosi, timu ikawa kamili kweli kweli. Geita wameongeza baadhi ya wachezaji ambao nimewaona kwenye kikosi. Kuna mchezaji kama Yahaya Mbegu ametoka Polisi, ni beki wa pembeni ameingia. Haruna Shamte pia beki wa pembeni ameingia, lakini wasiwasi wangu mkubwa kutoka kwa Juma Nyoso. Yaani hicho kitu kilinishangaza kwanza. Kwanza Juma Nyoso ni aina mchezaji ambaye ana uzoefu kweli kweli. Amecheza na wachezaji wengi, viwanja vingi, kwa sababu amesafiri na Simba, amesafiri na timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo anajua mazingira yote. Alafu ni aina ya wachezaji ambao sasa hivi huwapati. Unajua yule ni mtu ambaye yupo ngangari Kwamba hata ukamfanyia vituko gani huko ugenini huwezi kumchanganya. Ameishi maisha aina yote mtoto yule Ilala. Kwa hiyo nilikuwa nategemea kwamba nafasi yake iwepo katika kikosi cha Geita utaendelea kuwepo katika kikosi cha Geita, kwamba upacha wake na Kevin Yondan, kwa sababu Kevin Yondan naye nchi gani ambayo hajasafiri hapa, akiwa na Yanga, akiwa na Simba, akiwa na timu ya taifa. Wamefanya vizuri. Kwa hiyo ile partnership nilikuwa natamani iweze kuendelea kwenye kikosi cha Geita ili wasaidie kuendelea katika michuano ya kimataifa, kwa sababu michuano ya kimataifa kwa Afrika inahitaji sana utu uzima, na wachezaji wengi ambao sisi tunawazalisha sasa hivi duniani kote, utu uzima ni mdogo sana. Yaani kujitambua ile kiutu uzima, ile kucheza kama mtu mzima ni wachache sana. Hata mfano mdogo tu unaweza kumwangalia Joshua Kimmich wa Bayern, kakaangalifu na kuona ni kadogo, lakini akili ile na malengo yake ni mtu mzima.